Pamoja na taarifa hiyo yake Beatrice Gatonye, Kenya leo imenakili idadi kubwa zaidi ya wagonjwa waliofariki kutokana na COVID-19 saa chache tu baada ya serikali kuimarisha masharti ya kudhibiti maambukizi. Watu 1,008 pia walibainishwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo kutokana na sampuli 6,038 zilizopimwa. Takwimu hizi za kuogofya zimejiri huku baadhi ya wakazi wa Nairobi wakiendelea kupuuza kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi licha ya kuanzishwa kwa kampeni ya serikali ya kutowahudumia watu ambao hawajavalia barakoa. Nancy Okware anatuarifu zaidi.
Saa chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza masharti mapya ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 na kuanzisha kampeni ya kuwahimiza Wakenya kuvalia barakoa, tulitembelea barabara za jiji la Nairobi kutathmini ikiwa wakazi wanazingatia masharti. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha mabasi cha Machakos. Baadhi ya wasafiri walioabiri mabasi walivalia barakoa, lakini wengine walionekana kutojali. Katika basi hili abiria kadhaa wamevalia barakoa. Hata hivyo, barakoa hizo hazifuniki pua na mdomo, hali inayowacha katika hatari ya maambukizi.
Social distance na kila mtu anakaa kiti yake mpaka kwa daktari. Na ukiingia lazima upimwe.
Kila mtu avae mask. Hakuna mtu anaingia kwa gari akiwa na mask.
Kufuatia athari za COVID-19 kwa uchumi wa taifa hili, Wakenya wanahisia mseto kuhusu hitaji la kuvalia barakoa kabla ya kuhudumiwa.
Hata hapa vile tunakaa, customer akikama hapa hakuna kuhudumia kwa sababu hatujui pahali ametoka na hii mizigo. Lakini hizi mavazi tunavaa kwa sababu ya kalau, mostly kalau.
Lakini hatuwezi kosa kumhudumia juu tunamtegemea yeye. Ukimwambia rudi, hata rudi tena, na hatuwezi riskio.
Pale siwezi sema nikose kumuuzia mpaka nimhudumie, lakini namwambia kesho ajaribu kufuata sheria, lakini siwezi kosa kumuuzia.
Wengine wanahofia kunyanyaswa na wanaotekeleza masharti hayo.
Ni mwenyewe saa zingine inaweza patikana mahali ingine uko tu peke yako, kusema kweli. Hata lazima ulikuwa unakula mahindi tu hivi unapata unashikwa na askari. Na huwezi kula mahindi kama umefunika hata mdomo yako.
Polisi wasitumie nguvu kulazimisha watu kuvaa mask, kwa sababu kuna mtu hata hiyo 20 bob ya kununua mask hana.
Na katika soko la Muthurwa jijini Nairobi, ni dhahiri kwamba Wakenya wengi hawazingatii kanuni za kujikinga. Baadhi ya wafanyabiashara hapa bado wanatilia shaka kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini miezi 8 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa.
Kwani corona inakuja usiku?
Lakini imebainika kwamba hata ingawa serikali inasisitiza kwamba wananchi wazingatie kanuni za kudhibiti msambao, wengi wameghadhabishwa na hatua ya baadhi ya viongozi ya kupuuza kanuni hizo.
Na tunaomba hata wale wako kwa serikali wakienda hata hii mikutano, at least hata wao wajaribu kufuata hii sheria ndio hii ugonjwa iishe.
Na wakati mchezo wa paka na panya kati ya wananchi na maafisa wa usalama ukiendelea, idadi ya visa vya COVID-19 nchini inazidi kuongezeka. Hivi leo watu 21 wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha jumla ya watu waliofariki humu nchini kuwa 1,072. Visa vipya 1,008 vya maambukizi vilinakiliwa kutokana na sampuli 6,038 zilizopimwa na kufikisha jumla ya watu waliothibitishwa kuugua humu nchini kuwa 59,595. Wagonjwa 802 wamepata nafuu. Wagonjwa wengine 62 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, 87 wanapokea hewa ya oksijeni na 13 wanahitaji huduma maalum. Wagonjwa waliolazwa hospitalini ni 1262, ilhali wengine 5189 wanaendelea kupokea huduma wakiwa nyumbani. Ni dhahiri ya kwamba baadhi ya Wakenya bado hawaelewi umuhimu wa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, hususan kuvalia barakoa katika maeneo ya umma, na baadhi wanasema ya kwamba itakuwa vyema ikiwa viongozi watakuwa mfano mwema ndiposa wafuate mwelekeo ule ule. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.